Unaona sahii uchumi wa Kenya like inakupelekaje so far?
So far uchumi ya Kenya si nzuri kama venye watu wanasema, lakini pia ukijaribu kuangalia pande ya imani, mimi najibu kama mtu amesimama kwa upande wa imani, kwa maana niko na matumaini na Mungu ya kwamba itakuwa vyema.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Hii wakati hizi changamoto zilikuwa pia hata wakati wa wana wa Israeli kulikuwa na hizo up and downs, na Mungu alionekana akiendelea kuwasaidia wana wa Israeli.
Mhm. Yeah.
Vile vile aliwasaidia na hata sisi pia atatusaidia kama taifa la Kenya, na naamini ya kwamba itakuwa vyema.
Aha. Watu wengi wamekuwa hawana matumaini na kanisa, wanasema kwamba kanisa lilipeana rais, sasa rais mwenyewe alikuja na kanisa amedanganya watu. Unaambia watu nini kutokana na hilo tu?
Watu kwamba watu hawana matumaini na kanisa.
Ehe.
Kanisa halina shida, watu ndio wako na shida.
Mhm. Yeah.
Watu wamekubali kudanganywa, watu wanasikiliza kila mtu bila kusikiliza huyu mtu ametokana na wapi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Biblia inasema unafaa kuchunguza kila roho, si kila mtu utamsikiliza na ukubaliane na yeye.
Yeah. Mhm. Mhm.
Kwa upande wa kanisa, nazidi tu kuambia ya kwamba Mungu atatenda na bado kanisa litasimama kuiombea taifa, maana ni jukumu la kanisa kuiombea taifa.
Mhm. Mhm. Mm.
Yeah.
Oh, kanisa litazidi kufanya kazi yake ya maombi.
Kanisa itazidi kufanya kazi yake ya maombi na itasimama, kwa maana neno bado litasimama.
Mhm. Mhm.
Hata wakisema nini kuhusu kanisa, mimi nasema bado neno la Mungu litasimama na bado neno la Mungu litahubiriwa, na mahali patakatifu pa Mungu patabaki kuwa patakatifu pa Mungu.
Mhm. Yeah.
Pengine niseme tu ni kwa sababu ya watu fulani wameinuka na tamaa zao na wakaamua kupoteza watu wengine.
Mhm. Wameinuka na tamaa na kanisa ndio lilisema kwamba Mungu ameleta rais, Mungu ameonyesha kwamba hivi hivi. Mhm.
Nimekuambia si kila roho ya kusikiliza.
Mhm.
Yeah, si kila roho ya kusikiliza.
Eh. Mhm.
Yeah, na inategemea pia ni Mungu gani amelete huyo mchungaji, huyo ni Mungu gani amelete huyo kiongozi, kwa maana kuna Mungu na kuna miungu pia.
Mhm. Yeah. Mhm.
Kuna Mungu wa mbinguni na kuna miungu ya hapa duniani. So hawakutuelezea vizuri ni Mungu gani amelete.
Mhm.
Yeah.
Hapo sasa tuko hapa ndani ya Kajiado County, tutazidi kutembea na tutazidi kukupasha mengi ambayo yanaendelea kwa sasa. Hivyo ndio umesikia kwamba upande wa kiroho mambo ni tofauti sana. Na by the way, kabla sijasahau nikuulize kwamba Wakenya wamekuwa wakisema kwamba umeona wakiuliza ama rais akienda katika michango ya makanisa wanapinga, Wakenya wanapinga hiyo michango. Mchango wako ni upi hapo?
Kupinga hiyo mchango inakubalika kwa sababu kuna kulingana na venye wameona mambo inaendelea na ahadi wanazoahidiwa na kuona ya kwamba hili jambo halikutokana na Mungu, iliwabidi waanze kupinga kwa ndio wasiendelee kuingia kwa mitego zaidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Imefika mahali ambapo kanisa inataka kujirejea, kanisa inarudi katika misingi yake, kanisa inarudi katika misingi yake kwa kukataa na zile na kukataa na zile mambo inakuja.
Mhm. Yeah.
Maana huwezi kuchukua pesa ya wanyonge ulete kwa kanisa, huwezi chukua pesa ya hospitali ulete kwa kanisa.
Mhm. Yeah.
Hiyo kama kanisa tunaendelea kukataa na tutazidi kukataa, kwa maana Mungu hasaidiwi, Mungu yeye anajitosheleza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
SHA haifanyi kazi, kanisa lasemaje?
Yes.
SHA haifanyi kazi hospitalini. Kama kanisa mnaamuaje?
Hapo kwa sitaingililia hapo kwa SHA, maana mimi sijui kama inafanya kazi.
Ah, jamani, si Wakristo wanangojeka wanaenda hospitalini na wasaidiki baada ya siku.
Kulingana na mimi, kwa kuna wachache najua ya kwamba SHA imewasaidia.
Mhm.
So si kila kitu ni mbaya, si kila mahali tunafaa kulalamika.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Yeah.
Unaambia ni Mkenya ako pale ambaye kwa sasa hivi hayuko kazini, yani maisha yake anashangaa atafanya nini?
Mimi nawaambia yule Mkenya ako pale chini,
Mhm.
wacha kuangalia serikali tu.
Mhm.
Kuna hii serikali ya dunia na kuna serikali ya mbingu.
Yeah.
Biblia inasema inua macho na mtazame Mungu.
Mhm.
Yeah, ukimtazama na mtumainie Mungu pamoja na hii serikali ya hapa hivi chini, mimi naamini mambo itakuwa sawa.
Mhm. Yeah.
Inua imani yako na uache kumtegemea mwanadamu, maana amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu.
Wow. Wow.
Yeah.
Maneno yako ya mwisho?
Maneno yangu ya mwisho kwa asanteni kwa kuwa mahali hapa hivi.
Mhm.
Ya, na tutaendelea kumuomba Mungu na tunaamini ya kwamba mbele iko sawa na tuko na matumaini ya nchi yetu ya Kenya.